Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA akiweza kuchukua mara 2 mfululizo, huku kwenye kombe la shirikisho anasubiri kuweza kuangalia namna kuweza kutafuta tiketi kwenye hatua ya makundi ambako alikoweza kupangwa. Lakini kwa upande wa Tanzania umeweza kushuhudia sasa hivi ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kwa muda kuweza kupisha michuano mikubwa kabisa Tanzania, michuano ambayo inakutanisha timu za kutoka Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Hapa nazungumzia kombe la Mapinduzi Cup. Mchezo wa kwanza uliweza kushuhudia mchezo wa Azam pamoja na Yanga, mchezo ambao umeweza kumalizika dakika 90 kwa bao 0-0 na kuelekea kwenye mikwaju ya penalty na Azam kuweza kuondoka na kifua mbele kuingia hatua ya fainali ya kombe la Mapinduzi Cup, akiweza kumuondosha bingwa mtetezi wa kombe hilo. Hapa nazungumzia klabu ya Young African kwa mikwaju ya penalti ya 9-8, huku Yasini Mustafa wa Yanga akiweza kuwachomesha wenzie kwa kupiga mkwaju mrefu na kuweza kuacha lango na hatimaye Mudathiri Yaya kuweza kufanikisha hilo. Sasa wekundu wa Msimbazi wameingia uwanjani dhidi ya Namungo. Mchezo huo ulikuwa ukisubiri nani anakwenda kumenyana na Azam, hatimaye imeweza kuonesha wazi kwamba wekundu wa Msimbazi ndio wanawaweza Azam FC kwenye mchezo wa fainali ambao utakwenda kupigwa. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea leo hii kinakwenda kuwa tafsiri kwamba Simba wanakwenda kukutana na Azam FC baada ya kuweza kushinda kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo. Sasa msemaji wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia msemaji wa zamani wa klabu ya Simba Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Namungo, na pale kwenye uwanja wa Amani alipokuwa akiweza kutizama gemu hiyo ameweza kufunguka kile ambacho amekiona, na nukuu alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya dakika hizo 90 za mchezo huu, anasema kwamba ni kweli Yanga tumepoteza mchezo muhimu, huenda tungeenda kushuhudia dabi ya Kariakoo ikienda kupigwa kwenye uwanja wa Amani. Tunaomba radhi kwa mashabiki wa Yanga, lakini ukweli ni kwamba Simba ana kikosi bora, Simba ana wakati mzuri sasa hivi. Nimeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao. Hii ni tafsiri ya kwamba ili kombe huenda wakalichukua wao kwa msimu huu kutokana na kikosi chao kilivyo vyema. Azam ni timu nzuri pia, nimeshuhudia ubora wao walioonyesha kwenye timu yetu baada ya kuweza kutufunga kwenye mikwaju ya penalty, lakini sio tafsiri ya kusema kwamba mikwaju ya penalty tumeweza kuzidiwa. Lakini kwa mchezo ambao unakwenda kutokea kati ya Azam na Simba tuweze kushuhudia kwamba Azam atakwenda kufungwa tena kwa mara nyingine ama ni Simba atakwenda kuchukua hii ndoo ya kombe la Mapinduzi. Lakini ukweli ni kwamba Simba ana wakati mzuri sasa hivi kwenye kikosi chake chini ya kocha mkuu Pablo Franco. Ili tuliweke wazi, Simba kweli ni timu kubwa kwa sasa hivi kwa kile ambacho amekionesha kwenye kombe hili la Mapinduzi. Tusubiri fainali itakwenda kuzungumza nani anastahili kuwa bingwa wa Mapinduzi Cup 2022, na huko ambako kutakako elekea nani atakuwa ni mbabe zaidi. Hichi ndio alichokisema Haji Manara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Namungo.